Yes, of course uko poa, uko good kabisa hapo ambapo ulipo. Sisi wajibu wetu kueleza stori zote ambazo zinazidi kufanya vizuri na kuhappy na kuhakikisha tunakujuza ili upate kuenjoy. Cha kufanya tu kama huja subscribe, endelea kusubscribe, kulike, kucomment, kushare sehemu mbalimbali ili nawe muda wote uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na update zetu wakati wote. Stori kubwa ambayo tunao katika siku hii ya leo ni kuhusiana na stori ambayo inamhusu Diamond Platnumz pamoja na mpenzi wake Zuchu. Zuchu ni msanii ambaye yupo chini ya lebo ya WCB, lakini Zuchu ni msanii ambaye ameweza kusaidiwa sana na Diamond Platnumz hasa kwenye game la muziki. Kipindi hicho cha nyuma Zuchu alikuwa Zanzibar huko, alikuwa akiimba nyimbo za kawaida sana, lakini baada ya kuingia katika lebo ya WCB, hapo ndo nyota yake Zuchu ilianza kuonekana na kuonekana kwamba ana kitu fulani hivi. So Diamond Platnumz kapambana sana kuweza kumsaidia mwanadada huyu Zuchu mpaka kufikia hatua hiyo ambayo yupo mpaka sasa hivi na anazidi kuwa brand. Lakini maswali yamekuwa ni mengi sana mitandaoni kwamba ni kwa nini Diamond Platnumz ameamua kumpenda Zuchu na anadate naye, kwa nini asitoke na watu wengine? Kuna watu kama ma Sister Du, wanawake wazuri kama kina Tanasha na wengineo kibao ambao Diamond Platnumz ashawahi kudate nao, lakini ameachana nao, ameamua kutulia na mtu mmoja tu, Zuchu. Huyu ni mwanamke pekee ambaye ameweza kumpenda. Lakini pia hata ikitokea Diamond kagombana na Zuchu, Diamond yupo radhi hata kwenda Zanzibar kwenda kumwomba msamaha. Tunakumbuka kipindi kile cha nyuma hicho Zuchu alizinguana na Diamond baada ya Diamond kumpiga busu mrembo mmoja hivi kwenye show yake alipokuwa akiperform. So Zuchu kampelekea yeye akaweza kumind na kuelekea Zanzibar huko. Lakini Diamond Platnumz hakuona, akaona sio kweli bwana, hakukaa kimya, akafunga naye safari akaenda Zanzibar huko kwenda kumwomba msamaha. Tunaona kwamba ni jinsi gani Diamond Platnumz kwa Zuchu amekufa ameoza, anampenda kinoma noma yani. So wawili hawa wanapendana, ila maswali ni mengi tu kwamba ni kwa nini Diamond Platnumz anampenda sana Zuchu na wakati Zuchu ni mwanadada fulani hivi eh. So kwamba ni beautiful kinoma noma, hapana, yani uzuri wake ni kawaida fulani hivi, yani huwezi kumlinganisha Zuchu na Tanasha na wengineo ambao Diamond Platnumz amewahi kudate nao. Lakini kwa nini hamwachi Zuchu na amempenda eh? Lakini Zuchu ni mwanadada fulani, of course ana muonekano, lakini sio mkali kihivyo yani. Hayo ni maneno na comment ambazo mashabiki wamekuwa wakiuliza sana, mashabiki wa Diamond, kwa nini amempenda sana Zuchu? Swali jibu ni moja tu kwamba Diamond Platnumz amekufa ameoza kwa Zuchu kwa sababu Zuchu ni mwanamdada fulani hivi ambaye yupo kwenye lebo ya WCB, lakini pia ni dada mmoja hivi ambaye ana nyota kubwa kwenye game la muziki. Tunaona nyimbo zake ambazo huwa akitoa zina hit, zinafanya vizuri, anauza, anapata pesa nyingi sana. So ukiangalia wengine ambao amewahi kudate nao Diamond hawapo kama hivyo kama Zuchu. Kwa hiyo Zuchu ni mwanadada mmoja hivi ambaye anafanya kazi kubwa sana kwa upande wa Diamond. Yani ni mwanamke mmoja ambaye ana nyota fulani hivi kwenye game la muziki, lakini pia ana nyota ya kupendwa sana na watu wengi kutokana na jinsi ambavyo anajua kuimba, jinsi ambavyo anapangilia mashairi, na mashabiki pia wanapokea nyimbo zake kwa moyo mmoja kabisa, kwa jinsi ambavyo nyimbo zake zinakuwa zinavutia, zinapendeza. Kwa hiyo hivi ni vitu pekee ambavyo Diamond Platnumz vimeweza kumshinda mpaka kuweza kushindwa kuachana na Zuchu, na ndio maana mpaka leo Diamond ameng'ang'ana tu na Zuchu, amwachi yani, na amekufa ameoza kinoma noma pale yani, na umwambii kitu yani. Licha ya kwamba kipindi cha nyuma hicho kuna skendo zilizuka kwamba kuna mtu fulani hivi alikuwa ananyemelea kwa Zuchu pale akimtumia message DM akimwambia nakupenda na kuhitaji. Zuchu kukaa kimya, alichoamua kufanya ni kuwakilisha ujumbe huu kwa mpenzi wake Diamond. Hii ilikuwa ni story kubwa sana, lakini mtu huyu hatimaye akaogopa akaacha kumfuatilia Zuchu. Kwa hiyo tunaona Zuchu anampenda Diamond, Diamond naye anampenda Zuchu. Kwa hiyo wote wanapendana, lakini pia kingine Diamond Platnumz ambacho anakipenda kwa Zuchu, licha kwamba anampenda kimapenzi, lakini pia anampenda kwa sababu ni mwanadada fulani hivi ambaye ana nyota, nyota ile inafanya kwenye game la muziki WCB inaendelea kuchangamka, lakini pia anaingiza pesa ni kutokana na jinsi ambavyo anavyoimba, anaingiza pesa sana kwa upande wa WCB mwanamuziki huyu, kwa sababu unapoingia pale unakuwa na mkataba. Kwa hiyo na Zuchu ni mmoja wa wasanii ambao wanaingiza pesa nyingi kabisa katika lebo ya WCB. Ndio maana hiki ndio kitu pekee kikubwa sana ambacho kinamfanya Diamond mpaka leo anashindwa kuachana na Zuchu, na hana ujanja pale, yani kiufupi hana kauli kwa Zuchu, amekufa ameoza Diamond Platnumz, ndio maana ipo hivyo. Kwa hiyo yale masuala ambayo mashabiki wamekuwa wakijiuliza kwa nini Diamond haachani na Zuchu na kwa nini kampenda, wakati Zuchu ni mwanadada fulani hivi, ni mzuri lakini sio mzuri kiasi kikubwa fulani hivi. Hizo ndio sababu kubwa pekee sana ambazo zimemfanya Diamond Platnumz kuweza kushindwa kuachana na Zuchu. Wewe una maoni gani kuhusiana na hiki? Wewe una maoni gani au unadhani Diamond achane naye Zuchu itakuwa vipi hapa akiachana naye? Je, lebo WCB itakuwaje? Maana ni mwanadada fulani mwanamuziki ambaye anaingiza pesa kwenye lebo ya WCB nyingi tu. Wewe una maoni gani? Diamond anamuogopa Zuchu au vipi yani ama namna gani vipi hapo? Una maoni gani hapo? Hebu tudondoshe comment yako kuhusiana hili, wewe una maoni gani? Alafu nasi comment yako tutaipitia na tutaisoma na tutakujibu. Lakini kumbuka kitu cha kufanya kama huja subscribe, endelea kusubscribe hapo, kulike, kucomment, kushare mbalimbali. Anyway, ili siku zote wewe uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa ni kufikiwa na habari zetu za burudani zetu muda wote, uendelee kuenjoy yani.